Asifiwe.
Amen.
Ningetaka tuweze kunyenyekea, tuweze kupata ombi. Baba wetu na Mungu wetu naye kama mahali pa juu zaidi, tunakusifu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Jina lako Yesu lizidi kutukuzwa. Asante kwa vile umezidi kutuongoza kutoka Sabato ilipoanza masaa ya jioni na mpaka sasa uko pamoja nasi. Naomba uzungumze na kila mmoja wetu na uweze kunipa ujumbe ambao ungetaka wana wako wazidi kuelewa na wakazidi kuandalika, ama sote tuzidi kuandalika kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili, kwa sababu ndio jukumu peke yake tuko nayo wakati wa mwisho. Tuongoze katika kila hatua, na ni kupitia jina lako Yesu tunaomba pamoja na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Katika kipindi hiki ambacho tutakuwa nacho, tutakuwa na uchambuzi wa Biblia kidogo, na nataka tuzungumzie kitu ambacho kinaitwa jinsi ya kumuelewa Yesu. Na kama vile tumeweza kuimba huo wimbo, umeweza kutueleza taarifa fulani kuhusiana na Yesu. Mfasiri wa wimbo ni wimbo wa Kizungu ambao uko na ujumbe mzito sana ukiimba kwa lugha ya Kizungu, lakini hata kwa lugha ya Kiswahili unaweza sikia. Ama wimbo unatueleza kwamba Yesu alitutafuta wakati ambapo hatukutaka ama wakati ambapo hatukujua. Na kama uko mbali sana usikie sauti yangu, unaweza karibia kwa sababu nafasi iko. Ningetaka nisome katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 96. Tutakapokuwa tunaangalia jinsi ya kumjua Yesu, tunafaa tufahamu jambo hili. Zaburi 119:96 inasema nini msomaji? Zaburi 119 verse 96. Msomaji wa Kiswahili.
119.
Verse 96
Sawa.
inasema nini?
Samahani kidogo.
Ndio.
Ona ukamilifu wote kuwa na mwisho,
Inatuambia Zaburi 119 verse 96 ya kwamba nimeona ya kwamba ukamilifu wote uko na mwisho,
bali agizo lako ni pana mno.
lakini agizo lako Mungu ni pana mno. Ama Kizungu inasema His commandments are broad, ama sheria zako Mungu zimepanuka. Katika taifa la Kenya liko na sheria ambazo zinaongoza taifa hili. Katika pia serikali ya Mungu kuna sheria ama amri ambazo zinaongoza serikali ya Mungu. Na ili uweze kutofautisha kati ya serikali ya Mungu na serikali ya mwanadamu ama serikali ya mwanadamu ama ya taifa la Kenya na taifa lingine, ni sheria ambazo zinaiongoza. Kwa hivyo tutakapokuwa tunaangalia jinsi ya kumuelewa Yesu, kwa sababu katika ulimwengu ambao tunaishi tuko na dini mingi, na katika hizi dini zote zimekuwa nyingi sababu hazimuelewi Mungu, hazimuelewi Yesu mwenyewe. Na pia Yesu alifahamu hili, akauliza wanafunzi wake siku moja, kwa sababu ni swali tata. Tunaweza kuwa tuko kanisani lakini bado hatujamjua Yesu. Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13, Yesu akauliza wanafunzi wake swali ambalo ningetaka pia sisi liweze kuingia katika mawazo ya akili zetu. 16:13, kitabu ni cha Mathayo.
Anasema, bali Yesu akaenda pande za Kaisaria,
Ndio. Ndio.
Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Akauliza sasa Yesu wanafunzi wake akasema,
watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
sasa wakauliza watu wanaponisikia mimi wananena mimi ni nani? Akalafu akasema
Wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
hao wakakosa, hao wakakosa, hao wakakosa. Kwa hivyo wengine watamsema ni labda nabii mmoja wale ambao walikuwapo. Alafu lakini sasa Yesu akageuza swali kutoka kwa wale watu wa dunia vile wanasema, akawageukia sisi sasa.
Akawaambia,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Na sasa Yesu anauliza swali, anauliza
Nanyi mnaninena mimi kuwa ni nani?
sasa na nyinyi, sababu wale nimeona hawanitambui, Nyinyi mwaninena mimi kuwa nani?
Simon Petro akajibu akasema,
Kwa hivyo Simon Petro akajibu akasema nini?
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa hivyo akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Na utakuta kama dini ya Kiislamu inasimamisha msingi, ninasema Yesu si mwana wa Mungu, ni mtume kama mitume wengine, na ndiyo dini inasimama ikiwa hivyo. Hebu nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Kuna umuhimu gani wa kumuelewa na kumtambua Yesu? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 inasema nini?
Anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
Ndio. Sasa sikiza umuhimu wa kumjua Yesu. Kilichozaliwa na Mungu kina uwezo wa kushinda ulimwengu.
na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
Sasa huku ndiko kushinda ulimwengu.
hiyo imani yenu.
Hiyo imani yenu. Na imani ambayo tunafaa kuwa nayo ni imani ambayo imejengwa katika mafundisho ya Yesu. Na Yohana sasa alipokuwa anaandika kitabu cha Yohana Injili, akajaribu kutafakari huyu Yesu mwanzo wake, akajaribu kuelezea chanzo cha Yesu. Unaposoma kitabu cha Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno ilikuwa ndiye Mungu, na hilo neno lilikuwa ndani, lilikuwa kwa Mungu. Na anapofika mstari wa 12 anasema hilo neno ndilo lilifanyika mwili na likakaa pamoja nasi, mstari wa 14. Na hivyo basi huyu Yesu tu, kama vile tumeweza kuona katika serikali kuna misingi ambayo inajenga kila serikali. Kilichotufanya sisi tuwe hapa kama kanisa la Mungu, kuna misingi ambayo imetuweka hapa, na hiyo misingi ndio itazidi kutusimamisha hapa. Na hiyo misingi ilianzilishwa na nani? Ilianzilishwa na Yesu mwenyewe. Na ndio sababu hata kama Yesu hayuko duniani, hiyo misingi yake bado mpaka siku ya leo inazidi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio sababu mtu yeyote ama mwanadamu yeyote duniani, unaposimamisha misingi ikuwe ni ya kumuinua shetani, hata kama hutakuweko, kuna uwezekano mkubwa sana wale wote ambao kusikia ama kushika sifa zako watashindi kusimamisha hiyo misingi kwa muda mrefu. Yesu ndiye mwanadamu peke yake ambaye aliishi duniani akaanzisha organization ambayo ina run bila yeye kuwa pale ama ikiendelezwa na wale ambao aliweza kuacha pale. Kwa sababu gani? Walishika misingi ambayo inasimamisha serikali ya Yesu. Na ndio nikasema tuko hapo kwa sababu ya hiyo misingi ambayo Yesu aliweza kusimamisha. Na ili tuweze kumfahamu huyu Yesu, kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, watu wengi wamehubiri, wameimba habari za Yesu, lakini huyo Yesu anayemhubiri hawamjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nipe kitabu cha Yohana 4 mstari wa 8. Mstari waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 8 kwenda mbele, msomaji. Inasema nini?
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 8.
Ndio.
Biblia inasema, yeye asiyependa
Ehe. Yeye asiyependa hakumjua Mungu.
hakumjua Mungu,
Kwa hivyo kitu ya kwanza ya kumjua Mungu ama njia moja ya kumjua Yesu ni mtu ni kupenda. Kwa sababu nini? Asili ya Mungu ni kupenda. Kwa sababu kama si upendo hatungekuwa hapa sisi siku ya leo.
kwa maana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu zidi kusoma.
Kwa maana Mungu ni upendo.
Kwa maana Mungu ni upendo, na yeyote ambaye anataka kumjua Mungu ndani yake kuna upendo. Mstari wa 9.
Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu,
Kwa hivyo katika Yesu, pendo la Mungu lilionekana kwetu. Alafu
kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni
kwamba Mungu amemtuma mwana wake wa pekee ulimwenguni
ili tupate uzima kwa yeye.
ili kupitia yeye Yesu Kristo tuweze kupata uzima. Endelea kusoma.
Hili ndilo pendo,
Kwa hivyo sasa sikiza, hili ndilo pendo,
si kwamba tulimpenda Mungu,
si ya kwamba sisi wanadamu tulimpenda Mungu.
bali kwamba yeye alitupenda sisi,
Sasa hiyo ndio tulifundishwa, kama kuna pendo kama hilo ni pendo ambalo lingekuwa la biashara. Lakini kwa sababu upendo wa Mungu si wa biashara, sisi hatukupenda Mungu kwanza. Yeye ndiye alitupenda. Tukaimba wimbo ukatuambia sisi tulikuwa the chief of sinners, wenye dhambi wakubwa zaidi. Na sasa Mungu alipokuwa anatupenda, tulikuwa ni watu ambao hata hawafai kupendeka, na akatupenda jinsi ambavyo tulivyokuwa. Hebu zidi kusoma.
akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Ndiyo. Akatuma mwanawe ili aweze kuwa kipatanisho.
Wapenzi,
Kwa nini?
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupatanisha sisi hivi,
Kuna mstari umesoma nilikuwa nataka urudie. Akatuma mwanawe, hebu rudia mstari wote.
akatuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu,
Akatuma mwanawe akiwa kipatanisho kwa dhambi. Hebu soma waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 2. Akatuma mwanawe Yesu Kristo awe kipatanishi kwa ajili ya dhambi zetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2.
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Naye Yesu ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
wala si kwa dhambi zetu tu,
Kwa hivyo si kwa dhambi zetu tu alikuja,
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote
bali kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote.
wote.
Hata wale hamjui siku ya leo Mungu Yesu alikuja akawafia. Mpaka siku ile watafahamu umuhimu wa kumfuata Yesu. Mlango tayari umefunguliwa, lakini itafika siku huo mlango utafungwa. Lakini kwa sasa Yesu alikuja kwa ajili yetu na kwa ajili ya ulimwengu wote, hata wale bado hawajapata kumjua. Hebu zidi kusoma, rudi pale tulikuwa katika waraka wa kwanza wa Yohana, katika waraka wa kwanza wa Yohana 4.
Mstari wa 11.
Endelea kusoma.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi,
Lakini sasa tusikize wapenzi, kama Mungu alitupenda kwa jinsi hii,
imetupasa na sisi kupendana.
kwa hivyo wewe nini imekupasa? Ni kumpenda Mungu.
Kupendana.
Imetupasa kupendana.
Kupendana.
Kwa nini Mungu anasema sisi tuweze kupendana? Maandiko inatueleza, inatuambia kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alimpa neema ya kudevelop akili yake ama katika maumbile yake, pia wewe uweze kuwa kama Mungu. Misingi ambayo inajenga serikali ya Mungu, Mungu angetaka pia wewe uweze kuwa moja wa kusimamisha misingi yake hapa duniani. Kama vile Mungu alitupenda bure, pia sisi sasa akatupa ikiwa kama ndeni, si tumulipe yeye, ni sisi sasa tuweze kuendeleza huo mstari wa kupendana na kupenda wale wengine. Na ndio sababu kitabu cha Mathayo 19:10 inatuambia mwana wa Adamu alikuja kwa ajili ya kile ambacho kilikuwa kimepotea, sio kile ambacho kilikuwa kimeponyeka, sio kile ambacho kilikuwa kimeokoka. Alikuja kwa ajili ya kile ambacho kilikuwa kimepotea. Inasema nini msomaji?
Mathayo ngapi?
19:10.
19:10.
Mathayo, kama uko Mathayo soma 18:11. 18:11, hiyo ni 19:10 ni Luka.
18:11 kitabu cha Mathayo Biblia inasema,
Sindi kusoma.
kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea.
Kwa hivyo Yesu kujitoa kwake kile tunasoma katika kitabu cha Yohana 3:16, na alikuja si kwa sababu sisi tulikuwa wazuri sana, si ya kwamba tulifaa watu wa kupendeka sana, lakini ni jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo mpana, upendo wa Mungu ulivyo mkubwa, akamtoa mwana wake Yesu Kristo aje kujitoa kwa ajili ya kile ambacho kilikuwa kimefanyika nini?
Kimepotea.
Kimepotea. Hebu zidi kusoma.
Anasema, mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100?
Tuko katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4. Unaendelea mpaka mahali nitakwambia usimamie. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 ulikuwa umefika mstari wa 13.
Aya, mstari wa 12.
Ndio.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Sasa hakuna mtu aliyemuona Mungu kwa wakati wowote.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu.
Kwa hivyo Yesu akasema, mtume anaongea kupitia Roho wa Mungu, anasema sisi tukipendana Mungu atafanya nini msomaji?
Mungu hukaa ndani yetu
Wale ambao wamependana, maandiko inasema ya kwamba Mungu hukaa ndani yetu. Kwa njia gani?
na pendo lake limekamilishwa ndani yetu.
Sasa limekamilika. Lakini kabla likamilike ni Mungu atakaa ndani yetu. Kwa njia gani sasa Mungu atakaa ndani yetu? Hebu soma kitabu cha 17:21, kitabu cha Luka. Kwa njia gani Mungu atakaa ndani yetu? Kitabu cha Luka 17:21. Kwa sababu ili ukamilifu, upendo wa Mungu uweze kuwa mkamilifu, ni lazima Mungu akae ndani yetu. Kwa njia gani Mungu atakaa ndani yetu?
Luka 17:21.
Inasema
Wala hawatasema tazama
sasa Yesu akawaambia, wala mtasema tazama huko, ndio,
upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
kwa maana tazama ufalme wa Mungu humo.
Ndani yenu.
Kwa hivyo Mungu atakaa ndani yetu kupitia ufalme wake. Na ufalme wa Mungu ni wa njia gani? Ni Yule Yesu amesema ni ufalme wa kupendana. Na akasema nini msomaji? Hebu rudi pale tulikuwa. Akasema sasa Mungu atakaa ndani yetu. Kwa njia gani sasa Mungu atakaa ndani yetu? Ni ufalme wa Mungu ujengeke. Kama vile tunajenga, unajua kuna ufalme. Kama familia ni ufalme katika level ya familia na iko na mfalme ambaye ni baba. Katika ufalme wa serikali ya Kenya kuna mfalme ambaye ni rais. Sasa katika ufalme wa Mungu mtawalaji ni nani? Hebu zidi kusoma hapo, tulikuwa 4:12.
13 inasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake
13 inasema katika hili sasa tunafahamu tunakaa ndani yake,
na yeye naye ndani yetu,
naye Yesu anakaa ndani yetu.
kwa kuwa ametusirikisha Roho wake.
Kwa hivyo anatushirikisha Roho wake, na kwanza ili tuweze kushirikishwa Roho wa Mungu, tunakubali ufalme wa Mungu ukae ndani yetu. Ufalme wa Mungu ambao ni serikali ya kupendana, Mungu anataka iweze kujengeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Isiwe ni ile serikali ya dunia. Yesu akiwa anaongea na wanafunzi wake anawaambia kwamba amani ambayo ninawapa sio kama ile dunia inapeana. Kwa sababu gani? Yesu alijua na alitambua ya kwamba ufalme wa Mungu wa Baba aliyemtuma hapa duniani ni tofauti sana na falme ambazo zinajengwa hapa duniani. Kwa sababu ufalme za dunia zinafanya kitu zikitarajia mazao mengine ama mazao mema ama malipo kwa ajili ya kile ambacho kimefanyikwa. Ama nikikupea hiki kidogo unafaa kunirudishia ikiwa maradufu ama ikiwa imeongezeka. Yesu akasema si kama vile ufalme wa dunia unavyokaa ama si kama vile amani ya dunia inapopeanwa, sivyo ufalme wangu unafanya kazi. Msomaji, hebu nisomee Luka 13:18.
Naam. Luka 13:18 inasema,
Ndiyo, tukijaribu kuelewa tofauti ile Yesu anajaribu kuweka ya dunia na ufalme wake.
kisha alisema,
13. Kisha Yesu akasema.
ufalme wa Mungu umefanana na nini?
Sasa Yesu akauliza swali, ufalme huu wa Mungu tunaozungumzia ambao tunaambiwa lazima ukae ndani yetu ama itatubidi ukae ndani yetu, umefananishwa na nini?
Nami ninaufananisha na nini?
Nami nitaufananisha na nini? Kwa hivyo Yesu alikiongea na wanafunzi, anajaribu kuweka picha ile ambayo kila mmoja wetu atajaribu kuelewa ufalme wa mbinguni. Lakini anapotazama falme za dunia, anakosa ufalme, anakosa utawala ambao unatumia misingi ile ambayo inafanana na ya mbinguni. Na ndio sababu tunaambiwa katika kitabu kimoja cha Roho ya Unabii, tunaambiwa kwa nini watu ambao wamekataa ufalme wa Mungu hawawezi fika mbinguni. Ni kwa nini watu ambao wamekataa misingi ya ufalme wa Mungu hawawezi fika mbinguni? Mount of Blessing page 52 inasema, MB page 52 ni kitabu cha Roho ya Unabii ambacho kimeandikwa na Dada White. Inasema hivi: whenever men choose their own way, they place themselves in controversy with God. Wakati wowote mwanadamu anachagua njia yake, anajiweka katika kupigana na Mungu. They will have no place in the kingdom of heaven, for they are at war with the very principles of heaven. Tunaambiwa sasa mwanadamu anapoamua kufuata njia yake, anapigana na Mungu mwenyewe. Na watu kama hao ambao wameamua kufuata misingi yao wenyewe hawatapata nafasi katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini? For they are at war with the very principles of heaven. Kwa sababu wanapigana na misingi yenyewe ya mbinguni. Katika taifa la Kenya, ukianzia kuuza vitu kama bangi ama uanze kuwa mwizi ama kuvunja sheria za katiba ya Kenya, utaambiwa wewe umekuwa gaidi na utafungwa. Na baada ya kufungwa, hata tuliona rais wa Kenya alipokuwa ameshtakiwa, ilikuwa sasa ni mpaka aende akajibu mashtaka huko Hague, ICC. Kwa sababu gani? Alikuwa amepigana na misingi ya taifa la Kenya, na hawezi kubaliwa kuendelea kukaa taifa la Kenya wakati taifa ni sheria. Sasa maandiko inatuambia kwamba mtu yeyote anapoanza kupigana na misingi ya serikali ya Mungu hawezi kubaliwa kufika mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo misingi hiyo mwanadamu anapigana nayo ndiyo ya Mungu, na huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu wakati ile misingi ya Mungu hauna hiyo misingi. Na ndio sababu sasa maandiko ikatuambia sisi itatubidi, na ndio muda umepewa, inaitwa probationary time ya kukubali ufalme wa Mungu ujengeke katika maisha yetu.
Ujengeke katika kila mmoja wetu. Uwe wewe ukiwa hapa, Mungu, mtu akikuangalia haoni Mutwiri, haoni Timoni, anaona Yesu. Anaona kama vile malaika Gabrieli alipomhudumia Danieli alipokuwa katika maono, alipoishiwa na nguvu, akimpa ujumbe wa heri, anakuona ukifanya ile kazi wewe kama malaika. Kwa hivyo tutakapofikia katika utimilifu kama huo, ndio tutasema ya kwamba sasa ufalme wa Mungu umejengeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Inazidi kusema hivi, in disregarding the will of God, they are placing themselves on the side of Satan, the enemy of God and man. Kwa kukataa mapenzi ya Mungu, tunajiweka katika upande wa nani? Wa Shetani. Na ndio sababu sasa tunaambiwa mtu kama huyo hawezi kubalika kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lazima tuweze kukubali ufalme wa Mungu ujengeke katika nafsi zetu. Na kama ufalme wa Mungu hukutajengeka katika nafsi zetu, basi inamaanisha tumejenga ufalme mwingine wa Shetani. Na Mungu alipokuwa anaumba dunia, aliweka katika sheria ama katika sheria za asili ambazo kila mwanadamu yeyote ambaye anafaa kukubaliana nazo, na kama kutakuwa na uvunjaji, matokeo yatakuwa ni kuathirika kwa huyo mwanadamu. Na kadri jinsi ambavyo mwanadamu atavunja kwa kiwango kikubwa, inakuwa sasa madhara atakayopata ni makubwa. Na ndio sababu Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 5:18, ufalme wa Mungu, ili tuelewe jinsi ambavyo utajengeka, lazima tuweze kuelewa ufalme ya kwamba unajengwa na kitu ambacho kinaitwa sheria. Na sheria za Mungu ambazo aliweza kutupea ni sheria ambazo hazihitaji mwanadamu yeyote kuimplement. Kuna sheria mara mbili. Kuna sheria ambazo mwanadamu anapovunjwa anahitaji apewe adhabu, na kuna sheria, na hizo sheria za kupewa adhabu ndizo zinatawala dunia. Na ndio sababu Yesu anapojaribu kuelezea ufalme wake, anajaribu kutofautisha na ufalme wa dunia hii. Sheria ambayo mwanadamu akivunja anapewa adhabu ni sheria ya shetani, ya kwamba ukivunja hii sheria lazima kikundi fulani kiketi kikuseme, huyu kwa sababu amevunja hii sheria tutamfanyia hiki na tutamfanyia hiki na tutamfanyia kile. Lakini katika ufalme wa Mungu hakuna sheria kama hiyo. Nini inafanyika katika ufalme wa Mungu? Ni ya kwamba sheria ambayo mwanadamu amevunja, hiyo hiyo sheria kama vile tuliweza kufundishwa asubuhi, ndio inakuwa chanzo ama consequences zitampata katika matendo yake. Na ndio Yesu alitaka wanadamu waweze kuelewa katika kusimamisha ufalme wa Yesu hapa duniani. Katika kitabu kingine kinaitwa kitabu cha Roho ya Unabii PP, inatuambia hivi, page 49 inasema ya kwamba katika kila serikali kuna sheria ambazo zinatawala pale. Na pia tunapoangalia serikali ya Mungu tunafaa tuelewe ya kwamba inaongozwa na misingi, misingi ambazo ni sheria, na hiyo sheria ya Mungu shetani ndio alishindwa kuishikilia ama kuifuatilia, na akaweza kuanzisha pambano kuu ambalo linaendelea mpaka siku ya leo na linahusisha kila mwanadamu. Tunaambiwa DP page 49 paragraph 2. Msomaji, umefika hapo?
Yeah.
Umefika hapo eh? Nisomee hapo.
God made man upright. He gave him noble traits of character.
Hapana. 49 paragraph 1.
Anasema God placed man under law
Kwa hivyo Mungu alipoumba hata mwanadamu, kama vile serikali ya mbinguni imejengwa na kutawaliwa na amri ama sheria ambazo sio za kulazimisha, tunaambiwa hata mwanadamu sasa na yeye alipoumbwa aliwekwa chini ya sheria
as an indispensable condition of his very existence.
ambazo haziwezi tenganishwa na kuishi kwake, ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alimwekea sheria, na sheria ambazo alimwekea haziwezi tenganishwa na mwanadamu. Kwa hivyo na mwanadamu anapojaribu kutengana hizo sheria inakuwa ni kuangamia. Sheria ya kwanza ni kama ile tulifundishwa asubuhi, na ndio tunazidi kuendelea kuangalia sheria ya upendo. The moment mwanadamu amekataa hiyo sheria ya upendo, hawezi kuendelea kuishi. Inazidi kusema nini msomaji?
He was a subject of the divine government.
Ndio alikuwa aweze kutawaliwa na serikali ya Mungu.
And there can be no government without law.
Kwa hivyo hakuwezi kuwa na serikali bila nini?
Sheria.
Bila sheria. Lakini shetani alipoanzisha uvunjaji mbinguni, akaleta huo uvunjaji mpaka shamba la Edeni na dunia yote siku ya leo. Na Yohana inatuambia huyu shetani sasa alipokuja, unaposoma Yohana 4 mstari wa 44, tunaambiwa ya kwamba yeye alileta ule uongo hapa duniani ya kwamba sheria ambazo Mungu amewekea mwanadamu ni za kumkandamisha, ni sheria ambayo mwanadamu anaweza ivunja na bado aendelee kuishi. Ni sheria ambayo mwanadamu akiivunja anahitaji apewe adhabu. Na sasa sheria hiyo ama serikali ya shetani ilipozidi kupanuka hapa duniani, ukakuta sasa ile shida ilikuwa na shetani ikaambukizwa wanadamu. Na sasa kama vile shetani alisema ya kwamba atainua kiti chake kiweze kufanana na kiti cha Mungu, unakuta sasa hata hapa duniani wanadamu wanajaribu kujijengea jina kama shetani, wanajaribu kujiinua viti vyao waweze kutambuliwa kama watu wakubwa na kuchukua majina makubwa makubwa. Kwa hivyo tukaona hiyo ya kwamba ni misingi ambayo inapatikana katika serikali ya shetani, wala mwanzilishi wake sio Mungu. Kuna tukio moja ambalo liliweza kutukia siku za mitume. Hebu msomaji fika katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:29. Mitume walipokuwa wanahubiri walipatana ama walikumbana na matukio ambayo tunakumbana nayo siku ya leo. Kweli ni kwamba kwa sababu ya kutokumuelewa Mungu na misingi ambayo inafanya kazi katika serikali ya Mungu, madhehebu duniani yamekuwa mengi. Utakuta kuna watu ambao ni Waislamu wanaamini imani yao ni tofauti. Utakuta kuna Wakatoliki imani yao ni tofauti. Utakuta kuna Waadventista imani yao ni tofauti. Unakuta sasa kuna wana matengenezo imani yao ni tofauti. Msomaji, Biblia inasema nini?
Matendo ngapi?
5:29.
Inasema
Ndio.
Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ndio. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Wanadamu.
Kwa hivyo hawa ni mtume walipokuwa wanahubiri na watu ambao walikuwa wanahubiriwa wakaanza kukataa Injili. Lakini Injili ilipozidi kukataliwa, Petro akasimama akasema, inatubidi tumtii Mungu wala si mwanadamu. Hebu soma mstari wa 34.
Anasema,
Ndio.
lakini mtu mmoja Farisayo jina lake
Sasa walipotaja maneno haya na upinzani ukaibuka pale wa kiwango kikubwa sana kiasi ya kwamba wangeendelea kuhubiri, mtu mmoja kwa jina lake Gamalieli ambaye alikuwa the doctor of the law, alikuwa ni daktari wa sheria.
Gamalieli, mwalimu wa Torati,
Hey,
mwenye kuheshimiwa na watu wote,
alikuwa anaheshimiwa na watu wote.
akasimama katika baraza,
Akasimama katika baraza
akaamuru mitume watolewe nje kitambo kidogo.
akasema, sasa hawa mitume ambao mnasema hawafai kuendelea kuhubiri, hebu watolewe nje kidogo.
Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatendea watu hawa,
Ndio. Akawaambia sasa, nyinyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi ambavyo mtatendea watu, mtakavyotendea watu hawa. Ndio.
kwa sababu kabla ya siku hizi aliondokea Theuda,
Sasa huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye anaelewa mambo sana. Akaangalia akasema, katika siku ambazo zimepita alitokea mtu ambaye alikuwa anaitwa Theuda.
akajidai kuwa yeye ni mtu mkuu.
Ati akafanya nini?
Akajidai kuwa yeye ni mtu mkuu.
Akajidai yeye ni mtu mkuu, akaja na Injili. Huyo mtu akija, alikuja akihubiri tu na akajidai yeye ni mtu mkubwa, akafanya nini?
Watu wapata 400 wakashikamana naye,
Kwa hivyo watu karibu 400 na zaidi wakashikamana naye,
naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu.
lakini kwa muda mfupi hiki kikundi kikafika mwisho, kikatawanyika, ikafika mwisho. Ndio.
Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya,
Lakini sasa baada ya huyo akaja mtu mwingine alikuwa anaitwa Yuda Mgalilaya.
siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake.
Ndio. Naye huyo Yuda ama Judas akavuta watu kadha wa kadha, wakaamini mafundisho aliyokuwa nayo, wakamfuata.
Naye pia Naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika.
La hata wote waliokuwa wanamfuata na yeye wakatawanyika na wengine wakapotea hivyo. Zidi kusoma.
Basi sasa nawaambia,
Lakini sasa akawaambia,
jiepusheni na watu hawa, waacheni.
Gamalieli akawaambia, jiepusheni na watu hawa.
Kwa kuwa shauri hili au kazi ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa,
Kama hii kazi imetoka kwa mwanadamu itafika mwisho,
lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja.
lakini kama imetoka kwa Mungu hamwezi mkaisimamisha.
Msije mkaonekana kuwa unapingana na Mungu.
Kwa hivyo tofauti ya kikundi cha kwanza, kikundi cha pili na kikundi cha tatu ni nini? Ni jinsi ambavyo hao watu wanafanya kazi, misingi ambayo inawajenga. Na ndio sababu mtu yeyote ambaye anatawaliwa na misingi ya serikali ya Mungu, kwa muda mrefu unaweza ukakutana na vikwazo vingi. Kwa muda mrefu unaweza ukapata hata upinzani ulio mkubwa sana. Na hata imani ambayo ni ya kweli ya Yesu wakati mwingi haina watu wengi kama mashabiki, kwa sababu katika imani ya Yesu hakuna mashabiki. Na ndio sababu tunaambiwa kila mtu adhibitike kwa kile ambacho anaamini. Hufai kufuata fundisho ambalo uelewi linatokana na nani ama linakupeleka wapi. Kila imani ambayo iliyoko tunaambia ya kwamba ijaribiwe na kile ambacho ni maandiko ya Mungu. Kwa hivyo tofauti ya kikundi cha mwisho ama kile ambacho ni cha mitume ni misingi ambayo walikuwa wanasimamisha. Na tofauti ya vikundi hivi ambavyo vilikuwa huku mwanzo vilikuwa vinafuata imani za wanadamu, imani ambazo hazikuwa na msingi wa kimaandiko. Na ndio sababu sasa huyu msomaji anawaambia hawa watu mwanjaribu, kama haya mafundisho walio nayo, kazi yenu si kuwaua, kazi yenu sio kuwatesa. Kama haya mafundisho anayo ni ya Mungu, hakika ni kwamba hamutaweza kuyasimamisha. Na ndio sababu hata mimi nawaambia hapa, kama ujumbe tumepewa, kama ujumbe tunahubiri wa matengenezo, ni ujumbe ambao unatokana na Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kusimamisha. Wanaweza onekana kana kwamba wakati mwingine wanadamu wanashinda ama wanafaulu kuweka vikwazo ambavyo vitasimamisha kupelekwa kwa ujumbe, lakini ukweli ni kwamba hawatafaulu. Mwisho ujumbe utaenda mbele na Yesu atahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu msomaji, twende kitabu cha Yohana, Yohana 10 mstari wa 14. Kwa nini injili ambayo imetumwa na Yesu haiwezi ikasimamishwa? Kwa nini ujumbe ambao umejengwa katika misingi ya imani ya kweli hauwezi ukafika mwisho? Zidi kusema 10:14 Yohana.
Mimi ndimi mchungaji mwema,
Ni kwa sababu mbele yao ambao wanaenda kupeleka ujumbe kuna mchungaji ambaye ni mkubwa kupita wao na anawaongoza. Yesu anasema yeye ndiye mchungaji mwema,
nao walio wangu nawajua,
na wale ambao ni wa kundi lake ama wale ambao ni wake, Yesu anasema anawajua.
nao walio wangu wanijua mimi.
Ndio.
Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba,
Na kama vile Yesu amjuavyo Baba,
nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
kwa hivyo Yesu anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kitu cha pili, jinsi ya kumwelewa Yesu ama njia ya pili ya kumjua Mungu ni njia ya kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kuona msingi wa kwanza katika kumjua Yesu, na msingi wa kwanza ambao umejenga serikali ya Mungu ni upendo. Msingi wa pili wa kutoa, na huwezi toa bila upendo, kwa sababu ukikosa msingi wa kwanza hauwezi kutekeleza wa pili. Na hata maandiko inatuambia wale ambao wanapewa ujumbe wa kweli wa kwanza wakikataa the first three ama ujumbe wa kwanza hawawezi nufaisha na ujumbe wa pili. Yule ambaye alikataa ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza kwa maana saa hukumu imefika, hawezi nufaishwa na ujumbe umeanguka Babeli, na hawezi nufaishwa na ujumbe wa kukataa chapa ya mnyama kwa sababu tayari wako kwa huyo mnyama. Kwa hivyo Mungu anapopeana ujumbe wa kwanza, upinzani ambao mwanadamu anaweka unawafungia kupata neema ambayo inaendelea. Lakini wale ambao wanakubali ujumbe ambao unatoka kwa Yesu wanajiweka katika nafasi ya kuzidi kumwelewa Mungu zaidi. Si ya kwamba ukikaa kanisa la Yesu ndiye huwezi enda mbinguni. Ni kwamba kanisa la Seventh Day Adventist kama organization limefunga milango ya kuzidi kupokea nuru zaidi. Na sasa inakubidi wewe kama mwana matengenezo uweze kukaa mahali ambapo neema ama nuru ya Mungu ikija itakufikia kwa urahisi. Kwa mfano, sheria imewekwa Kama unataka kutoka katika district yako, unafaa kupewa ruhusa na pastor na uandikiwe barua, na ili hiyo kanisa unaenda upokelewe. Unaona kama uko na ujumbe hii Sabato na huku umepangwa uamke upange kwenda, unaona kama unaweza enda bila kupewa hiyo idhini. Kwa hivyo unajiweka mahali ambapo huwezi nuru ambayo Mungu ameweza kupeana si rahisi kuweza kuipelekea wengine, na pia wewe sio rahisi kuweza kuipata. Hebu zidi kusoma msomaji.
Mstari wa 16.
Ndio.
Na kondoo wengine ninao,
Kwa hivyo sasa Yesu anasema, hebu turudie huo mstari
na kondoo wengine ninao, anasema mimi ndimi mchungaji mwema,
anzia 14. Ndio. Yesu anasema yeye ndiye mchungaji mwema.
nao walio wangu wananijua na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba,
Ndio. Ndio. Kama vile Baba anavyomjua Yesu na yeye anavyojua Baba.
nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Kwa hivyo yeye anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Na kondoo wengine ninao
Na kondoo wengine sasa Yesu anasema anao ambao sio wa zizi hili.
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
Ndio.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye akiwa kama mchungaji mkuu, anasema kazi ambayo anafanya ni kukusanya kondoo walio wake. Na ili uweze kukusanya kondoo katika ministry ya Yesu Kristo, alikuwa na wafuasi wengi, na hata siku ya leo ministry ya Yesu Kristo iko na wafuasi wengi kupita ministry nyingine yote. Na kile ambacho Yesu anatumia kuvuta nayo watu waje kwake, si kuwalazimisha, si kuwatishia ya kwamba kuna moto wa jehanamu. Wengine siku ya leo wakisikia hakuna moto wa jehanamu, labda wanaweza kukataa kuja kanisani. Na ukisikia ya kwamba wengine labda hata hakuna mbinguni, wataacha kuja kanisani kwa sababu hawakuvutwa na upendo. Lakini Yesu anasema kitu ambacho anafanya, alazimishi watu kumfuata. Anataka kila mtu avutwe na upendo wake. Na hata wanafunzi aliokuwa nao 12, hakuna yule ambaye alikuwa alazimishwe kumfuata. Ndio sababu unaona nakuta wengine wanavua samaki, anawaambia nifuate. Petro anaacha vyote ambavyo alikuwa navyo kule baharini. Anjiulizi huyu mtu akiniambia rundi, nitatoa neti ingine wapi? Nitatoa meli ingine wapi? Anjiulize hayo maswali. Lakini anachukua ile amri ambayo anapewa na Mungu na Yesu ikiwa nzito kuliko ile kazi alikuwa anafanya. Kwa hivyo anavuta na upendo. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye anamfuata Yesu anafaa kumfuata kwa sababu ya kuogopa adhabu ama kwa ajili ya kuogopa punishment ambayo iko pale mbele. Lakini kila mmoja wetu anafaa kumfuata Yesu kwa ajili ya kuvutiwa na upendo. Desire of Ages inaeleza, inasema ya kwamba katika ministry ya Yesu alipokuwa hapa duniani kuna vikundi, kuna watu wengi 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 sana waliamini Yesu bila kumuona, ni kusikia peke yake. Ni nini walisikia? Ni sifa za Yesu, jinsi ambavyo anaponya viwete, jinsi ambavyo anaponya wagonjwa. Kwa hivyo ile sifa ya Yesu inavutia watu wengi kuja kwako. Unajua mwalimu, maandiko anasema nini? 17:19, 17 anzia 15, kitabu cha Yohana. Yesu anasema ya kwamba kazi ile ambayo alikuwa amefanya alipatia wanafunzi 12, na sio 12 tu, anasema bali ni wote ambao watakaoamini. Kwa hivyo kuvuta watu kwa Yesu, kujitoa kwa ajili ya hii kazi ya injili ya Yesu, haikuishia kwa Yesu, haikuishia kwa mitume 12, bali pia sisi ametupatia hilo jukumu tuzidi kulipeleka duniani. Maisha yako na Ukristo wako ambao utaishi uwe ni njia mojawapo ya kuvuta wengi kuja kwa Yesu. Inasema nini msomaji? 17 anzia 15.
Anasema mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu.
Ndio. Ndio.
Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Na endelea kusoma.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Ndio.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo nawatuma hao ulimwenguni.
Kwa hivyo Yesu anaambia Baba, kama vile mimi ulionituma ulimwenguni, pia wao na watuma ulimwenguni. Zidi kusoma.
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe,
Kwa ajili yao mimi, Yesu anasema najiweka wakfu, najitoa kuwa kafara kwa ajili yao.
ili nao watakaswe katika kweli.
Ndio.
Wala si hao tu,
Lakini anasema sio hao tu naomba watakaswe kwa ile kweli, na sio wao tu natuma,
Wala sio tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao.
Ndio, na wale wote watakaoamini kwa neno lao. Kwa hivyo ombi la Yesu linajumuisha mitume 12, linajumuisha pia sisi ambao tunaishi katika kizazi cha mwisho. Kwa hivyo kazi ambayo Yesu alikuwa anaifanya, aliombea mitume 12 wazidi kuipanua. Pia sisi Yesu anatuombea tuzidi kupanua hiyo kazi yake. Yeyote atakapokuwa anasikia jina Timoni na anavutiwa na ile sifa ya Timoni, anakuja kwa Yesu. Unapopatana na Timoni mahali popote, chochote ambacho anakutendea si cha kukuondoa katika kumkaribia Yesu, bali inakuwa tabia yake, maisha yake ambayo anaishi hapa duniani yanakuwa ni ya kukuleta karibu na Yesu. Na furaha kwa Timoni itakuwa ni kwamba ameweza kuleta wengi kwa Yesu. Na maneno kwa Yesu kwa Timoni itakuwa ni yapi? Ni kama vile Yesu aliambia wanafunzi wake 10:18, kitabu cha Luka. Jibu ambalo Yesu atakupea ni hili 10:17, anzia 17 Luka.
Luka 10:17 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Sasa wale 70, hebu sikiza. Wale 70 Yesu alipotuma wakarudi kwa furaha wakisema, Bwana,
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
wanasema sasa hata pepo wanatutii kwa jina lako linapotajwa.
Akawaambia,
Sasa Yesu akawaambia.
nimemuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Sasa onyo ambalo Yesu anasema ni kwamba alimuona shetani anaanguka kama umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru, hakuna kitu kitakachowadhuru.
Endelea. Endelea.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Sasa tunaambiwa, sasa tunapofanya kazi ya Yesu hatufai kufurahi kwa sababu ya kufanikiwa ambako tunaona. Unajua kuna watu ambao wanapoenda wanahubiri, anafurahi sana watu 70 wameamini. Anafurahi sana watu 100, anaenda akijivuna ya kwamba kama sio mimi hao angekuwa anajua ukweli. Yesu anasema hiyo haifai kuwa furaha yetu, furaha ama kitu cha kujivunia. Bali tujivunia nini, msomaji?
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Bali furaha ya kweli tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Majina ya Mungu yetu yameweza kuandikwa mbinguni. Na majina yetu yakiwa yameandikwa mbinguni, hiyo ndiyo furaha ya kweli. Na itaandikwa kwa njia gani? Ni kwa kujitoa wakfu, kama vile Yesu mwenyewe aliweza kujitoa kwa ajili ya kazi ama kwa ajili ya kutuokoa sisi. Na basi tutakapokuwa tumefikia katika ule utimilifu ama katika ule ukamilifu kama Yesu mwenyewe alivyofanya kazi, kitu ya kwanza akathibitisha, si kwa kusema, akathibitisha serikali ya Mungu jinsi ambayo imeweza kusimamishwa ni kwa ajili ya kujitoa wakfu, kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya wale wengine. Ufalme wa Mungu utakuwa umesimamishwa katika mioyo yetu. Na Yesu onyo ambalo anapea wanafunzi anasema, nilimuona shetani akishuka kama umeme. Na shetani hujua anaposhuka na yeye anakuja unapojaribu kusimamisha ufalme wa Mungu katika roho yako, katika maisha yako, katika kila hatua unayochukua ya maisha, shetani ako nyuma akiharibu kila kitu ambacho unajaribu kutengeneza. Kwa hivyo ni jukumu lako, kwa sababu huwezi simama wewe peke yako, unafaa usimame na Yesu. Na msomaji, unajua kuna maandiko inasema shetani Mungu wa dunia hii, katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 4:4, yule ambaye atakataa kusimamisha ufalme wa Yesu kwa kawaida atasimamisha ufalme wa shetani.
Yeah.
Na si mpango wa Mungu mwanadamu yeyote aweze kuwa katika upande wa shetani. Na ni nini ambacho kinaamua hayo yote? Ni misingi ambayo tunafanya nayo kazi hapa duniani. Misingi ya Yesu ni msingi wa kwanza ni ule wa upendo. Na upendo unathibitishwa kwa kujitoa. Na kujitoa kwa vile ambavyo uko nao. Unaweza kuwa uko na nguvu, unaweza kuwa uko na mali, unaweza kuwa unajitoa kwa ajili ya kuhubiria wengine. Hiyo yote ni kujitoa. Na hiyo yote Mungu anasema ni kwa ajili ama hiyo yote unafanya kwa ajili ya kupanua ufalme wake hapa duniani. Lakini kuna wale wengine wako selfish, lakini wanatafsiri selfish kama upendo ama Selfish ni sijui kama ni ubinafsi.
Binafsi.
Hiyo ni namaanisha nini? Mtu anaweza kuwa na ubinafsi na aseme ni upendo. Kwa njia gani? Unaweza kuwa uko na mahindi gunia moja, na mahindi gunia moja ni ya kilo 100. Na unahesabu kutoka sasa mpaka kuenda season hiyo nyingine kuvuna, unaona ni siku 50. Sasa siku 50 unaona kila siku unatumia kilo 2. Siku 50 ni kilo ngapi?
100.
100. Na uko na kilo ngapi?
100.
Na hizo zinatosheka kwa ajili wewe kukula mpaka season hiyo ingine. Kwa hivyo sasa unasema mimi sina excess ya kupeana. Hata Mungu anaona niko na kilo 100 peke yake ya kukula mpaka siku 50. Sasa useme mtu hata akija siwezi msaidia. Na uone kuna mtu mwingine pale anahitaji kilo 2 ya kula usiku moja. Ukatae kusaidia mtu. Na useme wewe kabisa huna shida yoyote. Unaona kama huna shida? Uko na shida kweli? Uko na ubinafsi, lakini unafasiri ama unatafsiri ni upendo. Kwa hivyo tunafaa tuelewe upendo ni wa njia gani. Upendo ni wa kujitoa. Kuna huu wimbo ambao nilikuwa nasema, unasema upendo wa Mungu urefu wake ama kuenda juu kwake unapita mbingu, upana wake unapita hii mipaka ya dunia, na kuenda chini kwake unapita vilindi vya maji. Sasa mipaka ya upendo, upendo una mipaka. Unafanya kazi mahali popote tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu msomaji nisomee kitabu cha Hosea 14:4. Samahani?
Hiyo ingine umesema gani?
Gani?
Chapter 4 verse 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4.
Yeah, 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Hebu katika serikali ya Mungu tunaangalia misingi ambayo imejenga ufalme wa Yesu, na utakapoelewa misingi ambayo katika kila serikali ina misingi ambayo inaijenga, na ili uweze kumuelewa ni Yesu yupi ambaye unamhubiri, ni muhimu uelewe huyu Yesu misingi yake ni gani. 14:4 Hosea.
Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao,
Sasa Mungu anapoona watu wake wanarudi, anawasema I will you freely,
nitawapenda kwa utukufu wa moyo,
na napenda I will freely love you. Hivyo ndivyo kizungu inasema.
kwa maana hasira yangu imemwacha.
Ndio, Mungu anasema upendo wake ni wa bure. Si ya kwamba upende kwa sababu unaona next year nitanunua gari ili nikuwe na kubeba. Si ya kwamba unaona kulingana na vile nimelima next year nitakuwa na chakula kingi, sasa tunatengeneza urafiki ili nije nikukumbuke. Mungu anasema upendo katika serikali yake ni bure. Umemaliza msomaji?
14 imeisha.
Aya, malizia pale 55:8 Isaya. 58:5 Isaya. Katika Isaya naye anajaribu kutueleza tofauti iliyoko katika upendo wa Mungu ambao ni bure na upendo ule ambao ni wa malipo, ama katika upendo wa dunia. Ama ikijaribu kutufafanulia tofauti iliyoko kati ya serikali ya Mungu na serikali ya Shetani. Sindi kusoma ama ya dunia. 8 inasema,
55:8 inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
kwa maana mawazo ya Mungu tunayowaza anayowaza ni tofauti na ya mwanadamu,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zake sio njia zetu.
asema Bwana.
Ndio.
Twende. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo
Maana kama vile mvua ishukavyo
na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshwa ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
na theluji kutoka mbinguni, Ndio. Endelea.
Ndivyo itakavyokuwa neno langu.
Umefika mstari wa ngapi?
11
Hebu soma 9.
9 narudi nasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Rudia 9. Kwa hivyo kile Mungu anachojaribu kutueleza ni kwamba mafikra ya mwanadamu ama misingi ambayo mwanadamu Anajenga nayo mawazo yake ni tofauti kabisa na misingi ambayo inatumika katika ufalme wa Yesu. Katika falme za dunia utakuta ya kwamba yule ambaye ameinuliwa zaidi ama yule ako juu zaidi ndiye mtawalaji mkuu, ndiye anafaa kutoa amri watu wengine waweze kutii, na ndiye anafaa kutoa komandi nini ambacho kinafaa kufanyika, saa ngapi, lini na nani. Lakini katika serikali ya Mungu, yule ambaye ameinuliwa zaidi ndiye ambaye anafaa kubeba majukumu mengi zaidi, na ndiye ambaye anafaa kufanya ama kutekeleza majukumu mengi kupita wale wengine. Na ndio sababu Mungu anajaribu kufafanua ya kwamba kama vile mawazo ukiangalia mbingu na dunia vimeachana kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio Mungu anajaribu kufafanulia mwanadamu, kama huwezi pima urefu unaotoka hapa kwenda mbinguni, hauwezi hata pima ama huwezi compare mawazo ya mwanadamu ama misingi ambayo mwanadamu anatumia kufanya nayo kazi na misingi ya Mungu. Kwa sababu gani? Ni tofauti kabisa. Na hiyo ufalme ndio Mungu anataka ujengeke katika kila mmoja wetu, ya kwamba kama vile serikali ya Mungu inavyofanya kazi, pia sisi katika maisha yetu tuweze kuwa na hiyo misingi, tusiwe wa dunia hii. Yesu anapozungumza katika Yohana 18:36 anasema ufalme wake sio wa dunia hii. Na kama ufalme wa Yesu sio wa dunia hii, inamaanisha hata misingi ambayo inatumika kujenga serikali ya Mungu haiwezi ikafanana na misingi ya dunia hii. Nimesema Yohana 18:36.
Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Ndio. Asante. Na wale ambao wataelewa ufalme wa Yesu jinsi ambavyo unafanya kazi, Malaki 4:2 inasema jua la haki litashuka mioyoni mwao. Na litashuka kwa njia gani? Jua la haki sio kitu kingine, ila unapoelewa misingi ya kufanya kazi ya serikali ya Mungu, unaishi na amani duniani. Unapata ama unaishi maisha mema duniani, maisha ambayo si ya mateso. Inasema nini msomaji?
Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu,
Lakini kwenu nyinyi sasa mnaolicha jina la Mungu,
jua la haki litawazukia.
kwa hivyo jua la haki ambalo linashuka sio jua lingine, lakini jua la haki ambalo linashuka linakuja kukomboa watu wa Mungu. Linakuja kuwakomboa kwa njia gani? Wakati mwingi ama kwa mfano kama duniani ama katika serikali za dunia, watawalaji wanatawala wa kimambavu. Unakuja kwa Yesu sasa, unaweza ukaelewa utawalaji wa serikali ya Mungu ni tofauti na ya dunia. Na unapoleta misingi ile ambayo ni ya serikali ya Mungu katika maisha yako, unakuja kujua kwamba kumbe kunapokuwa na majukumu, sifai mimi kuwa mtu ambaye ni wa kutoa amri peke yake, bali nafaa kutenda ili wengine waweze kunifuata. Kwa hivyo inakusaidia wewe mwenyewe katika maisha yako ya kila siku. Unaelewa ya kwamba jinsi ambavyo umebarikiwa na mali mengi si yako peke yake, ni ya kusaidia hata wale hawana. Unakuja kuelewa ya kwamba unapopewa pesa na Mungu, si ya kwamba hiyo pesa unafaa kuitumia katika raha yako peke yake, bali ni ya kusaidia wale pia wako na mahitaji. Maandiko inasema wanaolicha jina la Mungu ama watakaoelewa misingi hiyo, jua la haki. Na jua la haki sio kitu kingine ila ni amani ambao watapata katika mioyo yao na raha katika maisha yao. Unajua Wakristo wengi wameishi katika maisha ya mateso, wakiamini ya kwamba kwa ajili ya mateso ambao wanapitia Mungu ataweza kuwahurumia na kuwafikisha katika ufalme wa mbinguni. Na wanapofanya hivyo wanadhani ya kwamba ni Mungu wa mbinguni wanafanyia. Kwa mfano, Mungu wa mtu ambaye anaitwa Sauli. Sauli alipokuwa anaua Wakristo aliamini ya kwamba ni kazi ya Mungu anafanya. Kweli si kweli? Na sasa alipokuwa anazidi kufanya hiyo kazi, akaamini huo wito amepewa na Yesu. Kweli ama uongo? Ukweli ama uongo?
Kweli.
Alikuwa anafanya akidhani Mungu anafanyia. Lakini alipobandwa, alipokuwa anafanya hiyo kazi, Mungu aliona mtu anaweza badilika. Na akaweza Mungu Yesu mwenyewe akakutana na yeye katika njia. Akamwambia, Sauli, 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 mbona wanitesa? Na hiyo siku Sauli aliposikia sauti ya Yesu, akabadilika, akajua kumbe ile kazi nilikuwa nafanya si ya Mungu wa mbinguni. Kumbe ile kazi nilikuwa nafanya si ya Mungu. Sauli akapotea macho Mpaka akafika kwa nabii aweze kupewa jukumu na kuelekezwa kazi ya Mungu jinsi ambavyo inafanywa. Mitume walipoona wamebaki 11, walienda wakapiga kura wakaweka mtu mwingine pale. Lakini bado kazi ambayo wale mitume 12 walikuwa wafanye, yule ambaye walimchagua kwa akili zao wanadamu, kumbe hakuwa ndiye aliyekuwa amechaguliwa, na mpaka akaja kuchaguliwa Paulo, ndiye alikuwa akuja achukue ile nafasi. Kwa hivyo kwa wakati mwingi wanadamu katika akili zao wanaweza kujikuta ya kwamba wanafanya kazi duniani ndio, wanafanya kazi akisema ni ya Mungu ndio, lakini mwishowe ukute ya kwamba misingi ambayo wanatumia kufanya nayo kazi sio misingi ya serikali ya Mungu. Kanisa la Rumi linasema ya kwamba, unasikia wanatoa sauti za kutisha ya kwamba Baba Mtakatifu ni mwakilishi wa Yesu hapa duniani. Lakini kweli ni kwamba ndiye mwakilishi wa Yesu hapa duniani?
Hapana.
Hapana, kwa sababu sifa hata alizo nazo asiwezi fananishwa na sifa za Mungu. Ni kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu hawamjui Yesu. Anasema we are the vicar of Christ, we are the representative of Christ on earth. Ili ni kumaanisha ya kwamba hawajaelewa Yesu ni nani. Na siku hiyo watakuja kuelewa Yesu ni nani. Maandiko inasema ya kwamba wale wataelewa mapema watatubu. Lakini mpinga Kristo ambaye anaongoza wengine kutokumuelewa Mungu, maandiko inasema katika Wathesalonike 2:2-11 atamaliza mapumzi, ama 2:2-8 atamaliza mapumzi ya Yesu anaporudi mara ya pili. Kwa nini nijaribu kukueleza kumjua Yesu? Kuna madhara gani ya kutomjua Yesu? Wale wote hawataweza kufahamu misingi ya serikali ya Yesu. Ukweli ni kwamba hawataweza kurithi ufalme wa mbinguni. Na misingi gani hiyo? Ni misingi ambayo ni upendo. Na Mungu kwa sababu alitaka kufundisha mwanadamu hata na maumbile, akaandika hiyo misingi katika maumbile. Kwa mfano, siku ya leo kila mmoja wetu ako na pesa. Siku ya leo kila mtu aseme mimi sitatoa pesa yangu, nitakaa nayo. Hiyo pesa itakufaidi kitu? Itakuwa hiyo pesa ni makaratasi. Kwa hivyo ili pesa iweze kuwa na value lazima upatie mtu mwingine. Na ukimpatia naye mwingine aje akupatie. Na inaendelea hivyo maisha yote. Ukipata unapatiana. Kwa nini kama unatafuta pesa dunia hii usitafute ukiweka kwa nyumba? Kwa sababu ukiweka kwa nyumba haina maana. Hivyo ndivyo inavyokuwa katika kila hatua ya imani. Katika kila kibali mwanadamu amepewa na Mungu. Ukipewa talanta na Mungu ukae nayo, na kuambia ya kwamba hiyo talanta itaisha na utajua itaisha lini, itafika mwisho. Ukipewa mali na Mungu, hayo mali yataisha siku moja. Kuna mfano imetolewa na Yesu katika kitabu cha Marko, samahani, ndio ni Luka 12:13, ya tajiri mmoja ambaye alifanya bidii sana kutafuta mali kwa bidii, akapanda shamba lake. Msomaji, umefika hapo? Na alipopanda hili shamba akapata mavuno mengi sana. Alipopata haya mavuno akasema, sasa nitafanya nini? Nitapanua ghala yangu ili haya mavuno yaweze kutoshea pale na roho yangu itulie na niweze kula. Lakini wakati huo huo alipokuwa maneno hayo kinywani mwake, akaambiwa na Bwana wako, roho yako inahitajika leo. Ni nini ambacho umefika hapo msomaji?
12.
12:13, msomee tu 13 peke yake alafu tuendelee.
Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wangu, urithi wetu.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Akamwambia, 15.
Ndio.
Angalieni, jilindeni na choyo,
Akamwambia sasa, jilindeni na uchoyo.
maana uzima wa mtu hauoni katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Ehe.
Akawaambia,
Nilikuwa nataka tupate hiyo statement umesoma. Maana nini?
maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Maana uzima wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda mbinguni kwako ama kufikia ufalme wa mbinguni hakutegemei uko na gari ngapi duniani. Hakutegemei umesoma ukafika wapi duniani. Hakutegemei uko na mashamba mangapi. Kwenda mbinguni kwa mwanadamu hakutegemei ni nini ambayo uko nayo hapa duniani, lakini nategemea jinsi ambavyo umejitoa kwa kazi ya Mungu. Yesu ili waweze kuelewa hii statement akawapa mfano ya tajiri Ambaye alikuwa hana akili. Yesu akamwambia, sikizeni. Kulikuwa na tajiri aliyepanda shamba lake na vyakula vikanawiri sana. Akavuna mavuno, akapanua ghala, akaweka pale. Akaambia, roho yangu kula na ustarehe kwa sababu umefanya kazi ya kutosha. Lakini aliposema hivyo, bwana wake alihitaji hiyo roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nini ambacho Yesu alikuwa anajaribu kueleza? Ni kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kujitoa kwa ajili ya wengine. Roho ya unabii Kikome alikuwa ameomba. Maskini wengi walikuwa wameomba na maombi yao akajibiwa kupitia huyo tajiri. Lakini huyo tajiri akaamua kula chake, akala cha maskini, akala cha orphans, akala chakula cha windows. Lakini alipokuwa akila hicho chakula, wakati huo huo ndio roho yake ilihitajika. Roho yake inahitajika lini? Roho ya mwanadamu inahitajika wakati mlango wa rehema unafungwa. Unapewa nafasi ya kufanya kazi ya Mungu kwa kipindi fulani. Unapewa nafasi ya kusaidia wengine kujua Mungu kwa kipindi fulani. Probationary time for the human being does not last forever. Inakuja for a time. Na Yesu hakuwa anamaanisha ya kwamba Mungu ndiye anachukua roho, hapana. Alijaribu kuwafikia watu kulingana na level ya akili zao. Kwa hivyo Yesu akajaribu kuwaeleza jinsi ambavyo unaweza tumia kichache ambacho unaweza kuwa nacho kunufaisha wengine kumjua Yesu na pia kunufaisha wale ambao wamelemewa ama wanahitaji katika maisha ya dunia hii. Kwa hivyo tukaweza kuona ya kwamba huo ni msingi katika serikali ya Mungu. Msomaji, hebu fika katika kitabu cha Mathayo 25.
Naam.
Mathayo 25:14. Mathayo 25:14, kuna mtu mwingine hapa Yesu anazungumzia. Anazungumza kuhusiana na watu watatu ambao waliweza kupewa talanta. Mtu mmoja alipewa talanta 5, na mtu mwingine akapewa talanta 2, mtu mwingine akapewa talanta 1. Walipopewa talanta, msomaji, uko hapo? Twende.
Nasema hivi, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwa mali zake.
Ndio.
Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1.
Ndio. Ndio. Simamia hapo. Akaenda safari, akawapa watu watatu talanta. Kila Yesu anajaribu kuelezea katika mfano huu, anaelezea vikundi vitatu vitakavyokuwa katika kizazi cha kanisa la Mungu, katika kila kizazi, katika kila generation. Na katika kanisa la Mungu siku za mwisho kuna hao watu watatu. Mtu wa kwanza amepewa talanta 5, ama amepewa vipaji vingi vya kutumika na anavitumia kwa uaminifu kufanya kazi ya Mungu. Mtu wa pili amepewa vipaji vya kiwango kulingana na uwezo wake na anavitumia kulingana na hekima na uwezo ambao anapewa na Mungu. Lakini kuna yule amepewa talanta 1. Hebu soma mstari wa 24.
Nasema hivi,
Nataka tufuatilie wa mwisho.
akaja na yule aliyepokea talanta 1,
Sasa wale wa kwanza wawili wamerudisha talanta vizuri.
akasema,
Lakini yule wa mwisho aliyekuwa amepewa talanta 1 akaja akasema,
Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu,
sasa sifa ya huyu mtu, kuna watu wako na picha kama huyu mtu. Wanatambua Mungu akiwa mgumu.
wavuna usipopanda,
Mungu anapenda kuvuna mahali ya kupanda,
wakusanya usipotawanya.
na mahali ambapo yeye hajatawanya anaenda kukusanya.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako.
Hebu simamia hapo. Ati alifanya nini? Alificha kwa sababu alifanya nini?
Aliogopa.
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 Kuna watu wengi wana Mungu ambaye wanaogopa. Wanaabudu Mungu ambaye wanaogopa. Unafikiri kama wale mtumishi alitaja watu wako katika Ufunuo 6, Yesu atakapokuwa anakuja wataambia milima iwaangukie, unafikiri hawaogopi Mungu? Watu ambao wanaamini mtu anapokufa ama anapopata ajali ni Mungu amewaua, unafikiri Mungu kama huyo hawamuogopi? Kwa hivyo kama huyu mtu ambaye tunaambiwa habari yake hapa, kuna watu duniani wana picha ya Mungu ambaye wanaogopa. Hebu endelea kusoma.
Bwana Akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya.
Ndio. Ndio. Ehe.
Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Basi
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo,
Sasa sikiza. Basi sasa munyang'anyeni hiyo talanta.
mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Unaona? Apewe yule aliye na talanta ngapi?
10.
Kwa hivyo kinachofanyika katika serikali ya Yesu, tunaangalia jinsi ya kumuelewa Yesu. Mungu anapokupa talanta unakataa kuitumia, inachukuliwa unapewa yule ambaye anahitaji. Inaitwa the law of extortion. Tuliona hakuna serikali haina sheria. Na ukivunja hiyo sheria unatoka out of order hiyo serikali. The law of extortion inasema ya kwamba kile ambacho umepewa utumie ama unyang'anywe. You use it or lose it. Na ndio sababu unaona katika kanisa la Mungu watu wengi wamepewa vipaji, wamevitumia kwa muda mfupi, lakini baadaye unakuja kuuliza, si kulikuwa kuna mhubiri anaitwa hivi, alienda wapi? Unamtafuta dunia hii unamkosa. Si kulikuwa na tajiri hapa alikuwa na mali mingi, alienda wapi? Si kulikuwa unakuta mtu anapata tuna magonjwa, ana ile mali yote Mungu alikuwa amempatia akuwe wakili, the ama wa kudistribute hiyo katika kazi ya Mungu alishindwa. Unashindwa inafanyika nini? Kumbe kuna sheria ambayo Mungu aliweka ya kwamba unapopewa talanta ukatae kutumia, inapatiana kwingine. Na kila mmoja wetu anafaa afahamu ile ya kwamba Mungu anapokupa talanta unafaa upeleke katika kazi, na ukishindwa kuipeleka katika kazi ujue ya kwamba si ya kwa sababu Mungu hakupendi, si ya kwa sababu hataki ukae nayo, ni kwamba kuna wengine wanahitaji, na kama kuna wengine wanahitaji, talanta ya Mungu haiwezi kaa kama imelala, inapelekwa kazini. Na Mungu anafanya hii kwa ajili ya kukupenda kabisa, hataki kukupea kitu ambacho hupendi. Unajua kila mtu hapa anapenda gari, si ni kweli? Yes, si ni kweli? Nataka niamshe wale wamelala hapa. Hata kama nisikie kuna wale walikuwa wamelala. Kitonga. Leo ukipewa BMW. BMW ni gari kubwa. Kutoka hapa kwenda Nairobi inatumia 20,000. Ungechukua?
Sahi?
Na ni yako, usiuze. Kutoka hapa kwenda Mikinduri kuja hapa na kurudi ni 7,000.
Hapana.
Ungechukua?
Hapana.
Kwa nini na unataka gari?
Sababu sitaweza kuifuel. Hata kuifuel ni shida.
Kwa hivyo ukweli gari ni nzuri, lakini ukipewa BMW sahi ama gari kubwa unaweza ikataa na uambiwe ni yako na usiende kuiweka, ukaendeshe, na ni personal. Mahali tumekuja na pikipiki na 200 unaenda na 5,000. Kwa hivyo inakuwa ni mzigo nimekuongezea mbande ni kwa maisha. Kwa hivyo inakuwa hivyo hata kwa Mungu. Unapopewa talent unakataa kuitumia, inakaa kama burden. Sasa itafanyika aje? Ni hiyo talent iende ikafanye kazi kwingi.
Ingine.
Kuna yule anakaa maisha yote akiomba BMW. Na si kwa sababu hana pesa, ni kwa sababu ako na pesa, lakini sasa anang'ang'ana afikie BMW ainunue. Pia kuna mtu anakaa akiomba hiyo talanta umepewa, unakaa hapo umelala. Anapelekwa hiyo talanta na anaingia kazini. 7:8 Warumi. Inasema nini msomaji? 7:8 Warumi. Kuna sheria ambayo inashikanisha mke na mume. Na kama Yesu mume na kanisa mke, hiyo sheria lazima izidi kuwa hapo as long as watakaa wakiwa married. Inasema nini msomaji?
Nasema hivi, lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri.
Ndio. Unasoma?
Warumi 7:8.
Ngapi? Na 9?
Naam, nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri,
Hapana, sio hiyo. Ama ni 8:7 Warumi. Hebu angalia 8:7 Warumi.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu.
Hapana, hiyo fungu imepotea. Itakuja tu. Ambayo inasema mume amefunga ama mume anapokuwa hai amefungwa na sheria. Mke amefungwa na sheria ya mume.
Wakorintho.
Hapana, ni nini? Ni Warumi. Okay, tutapozidi kuitafuta wacha tuendelee na Na 13:8 Warumi. Msomaji, 13:8 Warumi.
Hiyo ni Romans 7 verse 2.
Oh, 7:2, asante. 7:2 Warumi. 7:2. Tusomee hiyo msomaji. 7:2 Romans.
Nasema hivi. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai,
Kwa hivyo mume yu hai, mwanamke amefungwa na ile sheria.
bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
Kwa hivyo Yesu alijiposea kanisa ambaye ni mke wake, na as long as huyu mume wa ile kanisa ako hai, huyu mke amefungwa na ile sheria ya mumewe. Na sheria yake ni gani? Ndio sasa tulikuwa tunaenda wa 13:8 Warumi, ambayo ni sheria tumeangalia kwa upana, ni sheria ambayo ni ya upendo. Hayo mengine yote yamejengwa katika upendo. Iwe ni kujitoa, huwezi jitoa bila upendo. Iwe ni kufanya chochote kile katika serikali ya Yesu, unafanya kwa ajili ya upendo. Wale ambao wamemuelewa Yesu kama dikteta ni kwa sababu hawana upendo. Wale ambao wanamuogopa Yesu ni kwa sababu hawana upendo. Wale ambao wanapewa talanta wanakataa kutumia ni kwa sababu hawana upendo. Na tukiingia katika upendo wa Yesu wa kweli, hakutakuwa na lawama yoyote ama na chochote cha kulaumiwa. 13:8 Warumi. Inasema nini msomaji?
Nasema hivi.
Ndio.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, Kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Kwa hivyo sheria ya mume wa kanisa ni nini? Ni upendo. Na ukiwa umetimisha hiyo sheria ya upendo, umekamilika katika yote. Hebu tusome Torati 11:13. 11:13 Torati. Kumbukumbu la Torati. Yesu akizidi kuthibitisha hili katika Agano la Kale anasema hivi. 11:13 Warumi, Torati.
Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo,
Mtakaposikiza maagizo yake anayotuamuru leo,
kwa kumpenda Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wenu,
kwa kumpenda nani? Kwa kumpenda Bwana Mungu wetu,
na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu.
Ndio. Asante, simamia hapo. Kwa hivyo yote yanatimizwa kwa sababu ya nini?
Upendo.
Upendo ndio ulimtoa Yesu akaja hapa duniani. Upendo huo ndio ulimfanya alipokuja, anapodungwa, anaona kuna watu ataokolewa na kudungwa kwake, akavumilia. Upendo huo ndio ulimfanya alipowekwa kofia ya miiba, akavumilia kuwekwa ile kofia. Upendo huo ndio ulimfanya alipowekelewa misumari ya miguu na mikono, akanyamaza. Sikiza huu mstari ambavyo unasema. Kama tu ni mtu mmoja angemwamini Yesu wakati alipokuwa anagongelewa kwa msalaba, bado Yesu nia yake ingebadilika. Yesu akijua tu nitakufa, Timoni peke yake aokoke, hangeacha kuwekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Desire of Ages page 480 paragraph ya 5 inasema, the soul, naanzia hapo katikati ukielekea kumaliza, the soul that has given himself to Christ is more precious in his sight than the whole world. Roho ambayo imejitoa kwa Yesu ni ya dhamana zaidi ya dunia yote. The Savior would have passed through the agony of Calvary that one might be saved in his kingdom. Huo ni upendo ambao hauna kipimo, ya kwamba Yesu angejua tu ni mtu mmoja ataingia katika ufalme wa mbinguni dunia yote, bado angekuja na afe kwa ajili ya huyo. Kwa hivyo ni mtu wewe, hebu hiyo dhamana Yesu anachukua nayo roho moja ni ya kiasi gani? Ndio sababu tunafaa tuelewe kazi ya Mungu jinsi ambavyo inafaa ifanywe katika kizazi ambacho tunaishi. Wewe umepewa nafasi ya kuokoa roho 100, roho 1000, Lakini bado huwezi toa kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Lakini Yesu angejua tu atakuja Elder Gitonga peke yake aingie mbinguni, angekuja tu akufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni upendo ambao una kipimo na ni upendo ambao maandiko unapozidi kusoma inasema hatuwezi uelewa tukiwa na udhaifu tulio nao kwa sasa. Tunauelewa tu kwa nini? Kwa juu juu. Inazidi kusema he will never abandon one for whom he has died unless his followers choose to leave him, we will hold them fast. Anasema ya kwamba hatawahi hata siku moja, hatawahi muacha hata mmoja yule ambaye alifia unless sisi wenyewe tuamue kuachana na yeye. Kwa hivyo roho moja kwa Yesu ni ya dhamana sana. Hiyo kazi ambayo kuokoa hiyo roho ambayo ni ya dhamana sana, kila mmoja wetu amepewa nafasi na tunaweza tukaifanya kwa uwezo tulio nao. TSB inasema hivi, page 255 paragraph 2 inasema hata mashetani na malaika wake hawajapewa ruhusa ya kuimpeach even a single soul that has decided to come to Christ. Shetani na malaika zake hawana uwezo wa kuzuia roho hata moja ambayo imeamua kuja kwa Yesu. Kwa hivyo roho moja ni ya dhamana sana kwa Yesu. Na sisi ambao tumepewa nafasi ya kuokoa roho zaidi ya moja, tumepewa jukumu kubwa kwa kiasi gani? Hiyo ndio swali tunafaa tujiulize tunapozidi kukaa katika hii dunia. Tusije tukawa kama yule aliyepewa talanta moja akashindwa kuitumia na akaelewa Mungu wake kama Mungu wa kuogofya. Wafilipi 2 mafungu ya mwisho tukimalizia, Wafilipi 2:9 msomaji. Upendo huu Yesu aliokuwa nao na kujitoa alikojitoa alifanyiwa nini sasa na Mungu? 2:9 Wafilipi. 2:9 Wafilipi msomaji.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hivyo sasa huyu Yesu aliyejitoa kwa ajili ya roho zote sasa dunia alimwadhimisha Yesu muno,
akamkarimia jina lile lipitalo kila jina.
akamkarimia Yesu jina lipitalo kila jina,
Jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
ili kwa jina la nani?
La Yesu goti lipigwe.
Kila goti likuwe la mtoto, la mzee, la mama. Kila goti lipigwe, kila goti litapigwa mbele ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini litapigwa? 15:33 Methali. Hata uko na nafasi ya kukua kama Yesu. Kama vile tuliweza kuambiwa Yesu, Mungu hajapenda Yesu kupita sisi vile ambavyo ametupenda. Na kwa ajili ya vile ambavyo Yesu alijitoa, kila goti litapigwa. 15:33 Methali.
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima,
Kwa nini kila goti litapigwa kwa Yesu? Kwa sababu kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima.
na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu.
Kabla Yesu aheshimiwe, kila goti lipigwa kwake, alitangulia kunyenyekea. 11:28 Mathayo. Kabla hujainuliwa na Yesu, kabla Mungu wa mbinguni hajakuinua, unahitaji unyenyekee. 11:28 msomaji.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Sasa Yesu alinyenyekea wapi ili Mungu ampatie jina lipitalo majina yote na kila goti lipigwe kwake? Ni hapa sasa. Anasema sasa, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
nami nitawapumzisha.
29, naye ukija kwake atakupumzisha.
Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Jitieni nira yangu, mufanye nini? Mujifunze kwake. Hiyo ndio dunia imeshindwa naye. Kujitia nira ya Yesu, kuja kujifunza kwake na kunyenyekea. Na kila mwanadamu ambaye atarithi ufalme wa mbinguni lazima itambidi aje kwa Yesu ajifunze kwake. Kwa nini? Kwa sababu alitangulia. Hata maandiko inasema pioneers ama hata wazee, maandiko hata Ayubu inasema 12:12, wazee ndio wenye maarifa kwa sababu amepitia mengi. Sasa je, ile Yesu alipita, sisi bado hatujaipita, na itatubidi tupite hiyo njia. Na ndio sababu anasema tuje kwake tujifunze.
Kwake.
Hiyo ndio peke yake ya kumuelewa Yesu. Njia peke yake ya kumuelewa Yesu sio kuamini maimamu, sio kuamini mapasta yeyote, si kuamini kanuni fulani, sio kuamini theology fulani ama kwenda shule fulani utaelewa Kufundisha Biblia ama kuandikiwa kitabu ambacho utakuwa unafundisha nacho. Hapana. Njia ya kujua Yesu ni kwenda kwa Yesu, na Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayekaa mahali pa juu zaidi, tunakusifu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Jina lako Yesu lizidi kutukuzwa. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi ambacho tumekuwa nacho. Ukweli ni kwamba katika ulimwengu wa Kikristo wengi hawajapata kukufahamu Yesu, lakini wewe mwenyewe umeamua kutufundisha. Asante kwa yale ambayo umenena pamoja nasi. Zidi kutufunulia mengi kwa kutuandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Katika jina lako Yesu Kristo tukufu tunaomba pamoja na kuamini.
Amen.
Yeye ndiye